Haleluya, haleluya! Kwa maana jinsi hii, sema ehe, Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alimpenda binti huyu hapa. Mungu alikupenda mama. Mungu alikupenda kaka. Mungu alikupenda binti. Mungu alikupenda mtoto. Alipoona upendo wake juu yako, akagundua kuwa anakupenda, akatambua kuwa wewe ni wa thamani sana, hata kama dunia itakwambia ya kuwa wewe ni choka mbaya, lakini yupo Mungu ambaye hajawahi kukutoka. Alipokutazama akakuona wewe ni mzuri, hata kama ndugu zako wanakuambia wewe ndio mweusi kwenye familia yao, lakini sikiliza, yupo anayekuona kwamba wewe ni wa thamani sana. Sema amina kubwa kama nielewa. Sema amina kubwa kama nielewa. Nisikilize kwa makini. Biblia imesema kwamba hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie wala asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nisikilize, Mungu alipotazama duniani akatambua kuna binti moja ambaye wakati mwingine ameshakata tamaa ya kuolewa, ambaye wakati mwingine wanakuja wanaume wanaondoka, wanamwacha kama alivyo. Nisikilize, akasema nitamtuma mwana, nitamtuma mwanangu aje. Alipomtazama mama mmoja hapa, nagundua kila siku ana kichomi, kila siku miguu inauma, kila siku ana shida fulani. Yesu akasema hivi, nitakwenda na baada ya kwenda nitamuokoa, na baada ya kumwokoa nitamweka kuwa huru. Aliposhuka duniani akazaliwa kama mwanadamu. Alipozaliwa, kwa kuwa alikuwa ni Mungu, kwa kuwa alikuwa ni Roho, ikambidi atafute mwili ili akae na sisi, maana angekaa angekuja kama Mungu aliye, tungemkimbia.
Amen.
Nisikilize kwa makini, naomba nikueleweshe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hebu piga kelele za radi katika jina la Yesu. Nisikilize, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiongee.
Sema. Sema.
Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza, sema ehe. Baada ya kuwa amemtengeneza, Mungu hakukusudia mwanadamu augue. Mungu hakukusudia mwanadamu apate shida, hakukusudia mwanadamu ahangaike kama vile ambavyo unahangaika wewe. Mungu hakukusudia hivyo. Alipomuumba mwanadamu, alimuumba katika ukamilifu. Alipomuumba mwanadamu, alimuumba na kila kitu, alimuumba na afya njema, alimuumba na uzima ndani yake. Nisikilize, akamuweka kwenye bustani ya Edeni. Naomba nikupe kitu kimoja, Shetani nikuelezee.